Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Tunasema sensa ni maendeleo, na tunaomba watu wote wajiandae kuhesabiwa, na tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe huko ili tuweze kuhesabiwa. Hata hivyo, ndugu zangu, ili sensa iweze kukidhi mahitaji ya kufanikisha malengo yote hayo, ni lazima ishirikishe watu wote. Kama mnavyofahamu, tofauti na mazoezi mengine kama vile uandikishaji wa wapiga kura na utoaji wa vitambulisho vya taifa, zoezi la sensa linahusisha watu wote watakaokuwa wamelala ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamkia siku ya sensa. Hii ndiyo tabia pekee yake ya zoezi hili, kwamba watahesabiwa wale tu kwa wakati huo wako ndani ya mipaka ya nchi yetu. Kwa maana hiyo, kuna umuhimu mkubwa wa kuwahamasisha wananchi kushiriki zoezi hili. Ndugu zangu, kumekuwa na hoja la kwa nini Tanzania iingie kwenye zoezi hili na kutumia fedha zilizopangwa kwenda kwenye zoezi hili. Nimekuwa nikiona hoja hizo zikipitapita zikiulizwa. Sababu ni kwamba kama tunaweza kufanya wenyewe na kupata idadi yetu, kwa nini tutumie idadi inayotolewa na vyombo vingine mbalimbali vya kimataifa duniani? Kwa sababu unapopanga mipango na kuweka idadi ya watu, lazima uweke chanzo umekipata wapi. Inapendeza zaidi ukisema chanzo ni sensa iliyofanywa Tanzania mwaka fulani, kuliko kusema chanzo ni taasisi fulani iliyotoa taarifa hizo. Lakini la pili, tukifanya wenyewe, amesema vizuri mtakwimu hapa kwamba hasa sensa ya mwaka huu tunakwenda kupata mpaka taarifa ya majengo, nyumba na majengo mbalimbali yaliyoko Tanzania. Lakini tunakwenda kupata hesabu ya watu wetu katika kila kitongoji na kujua mipaka ya vitongoji. Hayo hayataweza kufanywa na sensa zinazofanywa au takwimu zinazotolewa na taasisi mbalimbali ulimwenguni. Na ni kwa sababu hiyo napenda kutumia fursa hii kuipongeza sana Kamati ya Taifa ya Sensa kwa kukamilisha mkakati huu wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 mapema, takriban mwaka mmoja kabla ya zoezi lenyewe la sensa kufanyika. Hivyo basi, ni imani yangu kuwa endapo mkakati huu utatekelezwa kikamilifu, wananchi watapata elimu ya kutosha na kuhamasika kushiriki kwenye zoezi la sensa. Na katika hilo nitoe wito kwenu kujitahidi kutumia mbinu na nyenzo zote za kuwafikia wananchi wa rika zote na mahali kote, ikiwemo vipindi vya redio na televisheni, magazeti, wasanii wetu na wanamuziki, na bila kusahau njia za kupitia TEHAMA, mitandao ya kijamii, meseji za simu na kadhalika. Nina imani mkifanya hivyo mtawafikia wananchi wengi zaidi. Wito wangu wa pili ni kwa zoezi hili kufanywa kwa ufanisi. Ufanisi ikiwemo muda, lakini kwa gharama nafuu. Kama mnavyojua, nchi yetu imepigwa na mtikisiko wa ugonjwa wa COVID, na kwa maana hiyo uwezo wa kubeba gharama kubwa nao umepungua. Kwani imani yangu kwamba zoezi hili litakwenda kufanyika kwa gharama itakayokidhi na kwa ufanisi mkubwa. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama mlivyosikia kwenye sensa ya mwaka 2022, mbali na dodoso za msingi, nimesema kwamba dodoso zitakwenda kuangalia pia majengo na anwani na makazi. Hili ni jambo zuri sana, kwa sababu tangu tumepata uhuru nchi yetu haijawahi kufanya sensa ya majengo, licha ya kwamba zilizopita zilikuwa zinaitwa sensa za watu na makazi, lakini hatukuwa tukichukua idadi ya majengo na makazi ya watu. Aidha, serikali hivi sasa ipo kwenye zoezi la utekelezaji wa mradi wa makazi, lakini mradi huu haukuwa unaenda vizuri, na zoezi hili litakwenda kuweka hamasa kwenye zoezi lile, na ni imani yangu kwamba litafanywa kwa ufanisi mkubwa. Kupitia madodoso hayo mawili ya nyongeza, tutaweza kupiga ndege wawili kwa jiwe moja na hivyo kuokoa fedha za serikali. Sambamba na hayo, madodoso hayo mawili kila moja lina faida zake mahsusi. Kwa ndugu zangu Watanzania wote, nitoe wito kwenu kwenda kuyajibu madodoso hayo ipasavyo ili tupate takwimu tunazozikusudia. Kama mnavyofahamu, binadamu hakamiliki bila makazi, na hii ndiyo sababu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema binadamu ana mahitaji makubwa matatu: chakula, malazi na mavazi, lakini pia na makazi. Na hivyo tunakwenda kuangalia aina ya makazi ya Tanzania na itakayotupelekea kuangalia upya sera yetu ya makazi mijini na vijijini. Aidha, makazi ni kipimo muhimu pia cha maendeleo, lakini kama mnavyofahamu tumeweka tozo ya makazi, makazi yale kulipiwa kiasi fulani cha fedha, lakini hatukuwa na idadi sahihi ya nyumba na makazi ya Watanzania nchini. Kwa zoezi hili litakwenda kutupa ubora huo na kujiamini kwamba tunafanya kazi kwa kujua anwani za makazi na idadi ya majumba na aina za nyumba zilizopo ndani ya nchi yetu. Zaidi ya hapo, naamini anwani za makazi zitachochea pia, kama ilivyosemwa hapa, kujua nani ni nani na yuko wapi, anahitaji huduma gani, na pale tunapotoa huduma tujue kwamba tunaweza kumpata hapa, mikopo ikitoka tutampata hapa, asipolipa pahali pake ni hapa. Kwa hiyo kuna faida kubwa ndani ya madodoso hayo mawili. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa ujumla naweza kusema kuwa faida za sensa zipo nyingi sana kama nilivyozitaja. Kwa msingi huo, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa viongozi wenzangu wa serikali na vyama vya siasa, tujitahidi kila tupatapo wasaa wa kukutana na wananchi, tuwasisitize kuhusu umuhimu wa kushiriki kwenye zoezi la sensa la mwakani mwaka 2022. Na wasihi pia viongozi wetu wa dini, kila mnapotoa mahubiri, na hapa nataka nichukue fursa hii maalumu kuwashukuru viongozi wa dini kwa kutunga mkono kwa nguvu kubwa katika kampeni mbalimbali za kitaifa. Na hapa nichukue fursa hii maalumu niwaombe sana viongozi wa dini, kila mnapotoa mahubiri kwa waumini wenu msisahau kusemea suala la sensa.